Hello guys, saseni, hope kila mtu ako poa. Karibu sana kwa kumwangalia huyu binti ambaye ni kielele, sumbua, mjinga, na wengine waliniita mimi ni mpuuzi. Yaani kila mtu alinipa jina yake by the way when I was talking about a pregnancy of my boss. Okay. Of course it was surprise sana. Wengi mlishangaa kwani huyu naye huyu ni yeye ama ni mwingine? Ni mimi. Yes, ni mimi huyu. And mtauliza na mbona mipi akafanya hivyo, mbona akaamua kuweka hiyo clip nini nini. Najua wengi hamtaki wengine mazuri. Hapo sasa mwenye alitukosea ni mmoja. It was serious. Mwenye alitukosea ni mmoja. Nani? Yule mwenye aliniita nikachomoa mimba yangu na mkono mmoja. Nikaichomoa nikaweka chini, nikakimbia kupika kofi ndo nikarudi, lakini sasa singeweza kuendelea. So huyo ndiye alinikosea. Kama angeniita tungeendelea kuongea, muone ilikuwa inamalizia wapi. So wakati nilipost date 25, sijui ni February, kitu kama hicho, imekaa karibu mwezi mmoja au miwili hivi, lakini hakuna mtu mwenye alikuwa anapita pale na sikuwahi share. So imefika jana, by the way mimi napenda drama. Many of you wako tu pale wenyewe walinitusi, acha ujinga, umejiharibia sifa, sijui nini nini. Yeah, wacha iharibike. Kwa sababu binadamu lazima usitake jina lako likae sasa wewe ni yani uko tu, hata kama ni Mr. President Uhuru Kenyatta, jina yake tu ishaharibika already. Unaona? Hakuna mtu mwenye jina yake haijawahi haribika. Na kama uko katika hii dunia maybe hujawahi, mtu hajawahi kukuongea, we uko na shida. Wengine wetu tunaweza kuongelewa tukiwa tumboni mwa mama zetu. Like mama yangu ako na mimba, mtu anasema ngai, Madam Jackie raundi yako na ball atakuja kuzaa mtoto yupi? Sio ni kuongea, hiyo ni kuongea. Walikuwa wananiongea nikiwa tumboni mwa mama yangu. So baada ya kutoka huko nikaanza kutembea. Wakasema ngai, haka kama mtoto ni kama akili yake si poa, kanakaa aje hivi, akataki kukua maybe, ama upate kama nilikuwa mnono wanasema ni mautete, mnono. Aya, alafu tukienda kwa hiyo ukianza kwenda shule wanasema maybe kama wewe ni mwerevu watasema ni mwerevu, na kama wewe ni mjinga bado watasema wewe akili yako haifanyi kazi. Yaani omoticho wakisi omoticho ya Brayo. So si yule mwenye nilikuwa nawaambia tena, huyo tu Brayo Moticho. So ukiendelea kukua maybe unafika place fulani, ukianza kukua kama wewe ni mwanamke, kama ni msichana, wanaanza kusema gay, wanaume wamekakuza, ha? Wanaume sasa umeanza kukua, maybe kama matunda yamekuja huku, wanasema basi ni wanaume wamefanya hiyo kazi, si ndio? Hiyo ni kawaida. Ukiwa mgonjwa watasema umeabort. Maybe kama umefika umri wa mnacheki tu midomo ya watu. So lazima katika hii dunia mtu aongee kukuhusu. Mkiangalia hapo, sitaongea kuhusu pole yangu, si ndio? Hiyo pole yangu basi ilifanya watu wakashangaa. Sister yangu alikuja inbox akanipigia kelele, wale ambao wako katika mtandao wa WhatsApp niliwatumia hiyo audio, ilikuwa yani ni ya majungu, angenipata hiyo masaa angeniua. Lakini ni vile even kama hata kama ni dada yangu sijaikaa na yeye sana, ajue ni kitu gani ambacho ninapenda na ni kitu gani ambacho sipendi. Ajue kama napenda drama. Na pia my sister seme si mtu mwenye anapenda kuwatch vitu kama akina Afro sana. Mimi ni mtu mwenye nimeishi tu kwa kuwatch Afro tangu nizaliwe tu mpaka sasa hivi. Nimeishi nikiwatch. So napenda. I like it. Na watu wanasema fanya kile ambacho kitakufanya ufurahie. Mimi sijafanya kitu chochote kuwafurahisha. Hata najua tu mngekuja kumpata, hey, Elvin ako na pole. Sasa mmeanza mngeniambia pole, vumilia. Hapo hata mngetuma zile nini? Mngetuma message mseme hapo nini comments, mniambie pole, vumilia, life ni hivyo nini nini. Ha? Mngeongea mengi, lakini kwa sababu mlifika mkaona nikichomoa na mkono mmoja nikiita kwenda hapa, sasa mkashangaa huyu na yeye.
Kumbe alikuwa anafanya jokes, ndio mkakuja mkaniambia umejiharibia CV. Wacha iharibike. Already ishaharibika kitambo. Na huyu hapa don't care. Yeah, kwa wale ambao mnasikia ni ma don't care, huyu naye huyu ni number one. So mimi siwezi nikajali eti oh, wameongea mangapi. Juu even my mother alikuja akaniuliza ni nini inaendelea? Mbona ni yaani imagine mpaka hapo kastori kadogo tu hivi kamemfikia. So unajua mathe na yeye hakuwa anajua, but nilimueleza akakuja kujua baadaye after kucheka. Nilicheka sana. By the way, jana mlinipea raha. Otherwise, guys, do what makes you happy. Do what makes you happy. Pia stop what we call personal attacks. Wakati una comment kwa kitu ambacho mtu amepost, wacha matusi. Yaani unatusi mtu tu direct. Eh? Are you mad? Anyway, nitusi, usinitusi pale Facebook, usinitusi pale WhatsApp, nitusi hapo hapo chini hapo. Yeah. Oh. Bye.